Nontu bwa riboti tutagare monka kaunti muturi ya Laikipia na aria akari ba Nyahururu nandi bokirite na kirigaro gikinene nyuma ya mwanki jumunene gutema ntame nteru na kwithia nyomba kathumba nkuruki. Akari baba bariuga ngari cia kuria mwanki cia kaunti ya Laikipia na kinya area ya Nakuru itirombere kwithirwa igitetheria nontu irakinyire ntere iu itina ruuji rwa kung'ana na mwanki juu jwamba kwithia into bia mung'ana jwa mamilioni ja mbeca na biathira buru. Mwandiki wetu wa nteto Macharia wa Mathenge niwe wina riboti iu.
Emthe kurarokera gichanga cha kia monki rukiri rwa ukire mthe Nteresa Nyororo ara monki gombire kubitha nyomba imbingi arakari bang'ang'ania na guciore ware mabororo ara bombire kuga bakionokia into bimwe na monki wabakirinya.
Sisi tulikuwa kwa nini kwa nyumba tukasikia duru. Mimi kutoka nikaona moto. Nikapiga duru watu wakatoka. Sasa kutoka tukaona watu wanajaribu kunini kupima hiyo moto. Ikashida watu. Sasa watu sasa wakaanza kukuja kutoa vitu kwa hii ploti yetu kabla moto ikuje kwa ploti yetu. Watu wakatoa vyoto, wakatoa vitu mpaka moto sasa wakaona moto itawachoma wakatoka. Sasa watu wengi hawakutoa vitu. Hata wengine hawana.
Arakari bariuga nkari ya kuria monki niombire na ukinya indi tiko iroje arabakiwa akiwasima moto ikure na roje ukiumbe kuria monki uyu bororo arakinya akari bakieresia nkari ya kuria monki na nio niambire kugwata monki.
Kwanza kabisa kuna janga ambalo limetokea na tayari huu moto unaendelea kuteketea. Umekuwa ukiteketea kutoka mwendo wa saa 1. Jambo la kuvunja moyo ni ya kwamba hili gari la zimamoto limekuja hapa halikuwa na maji. Swali ni kujiuliza, walikuja kufanya nini ikiwa hakuwa na maji? Kama wangekuwa na maji, moto huu ungekuwa umefika hiki kiwango. Na vile ambavyo tungependa kusema ni tuongeze basi gari la moto, kwa sababu sehemu hii imekuwa ikikuwa na hii shida ya moto kila wakati. Na hata haya wananchi wamefanya vizuri, kwa sababu gari limekuja likakaa hapa, lenyewe likaanza kuteketea. Wakaambiwa waondoke kwa sababu hata wenyewe wangechomekea hapa. Gari inachomeka kwa sababu halina maji. Na wamekuja, unajua wakati ule mwingine wanasema kizingizio ati hakuna barabara. Hapa kuna barabara, hizi nyumba zimetengenezwa vizuri, lakini wao wenyewe wamekuja hawana maji. Nyumba ambazo zinachomeka hapa ni nyumba nyingi. Tunakaa hapa tunaangalia kwa sababu gari za moto haina maji na hakuna jambo lolote tunaweza kufanya. Tunajaribu kadri ya uwezo wetu, vijana wa hapa wanajaribu. Ni kadri ya nyumba kama 200 ambazo zimechomeka hapa. Ni jambo la kuvunja moyo.
Saa ile nimesikia nduru nikaanza kukuja, nikakimbia nikaona ilikuwa ni ndani kwa chomeka, nikakuja kufika hapa nikaona ni kwa huyu mzee anakuwa nyuma yetu. Saa ile nimeona huyu mzee anakuwa moto, nikaona zimezidi. Sasa kufika kwa nyumba ndivyo nikakuta sasa kutoa vitu, nikaanza kutoa vitu, nikaona hata ziwe sasa moto sasa imekuwa kubwa sana. Sasa nikaona hata sasa nasikia tu nikitetemeka. Hakuna kitu nimetoa, nguo hakuna, nimekaa hivyo.
Vile nimesikia moto iko hapa, mimi nilikuwa huku manguo nikitoka kazi. Sasa ile hali ya kukimbia nikakuja. Kukuja gari, mimi nakuja hivi, gari nakuja hivi. Sasa gari time imefika hapa, gari kufika imefika, lakini hakuna usaidizi imesaidia. Sasa kwa serikali ya Laikipia County inafaa iangalie wakazi wake. Wakazi kwa nini? Sasa wewe si lazima ukuje uonyeshane umekuja. Kuja usaidie. Juu hata kuja sasa hakuna kitu imesaidia. Sikatai imekuja, lakini sasa imesaidia nini? Hakuna kitu imesaidia, imekuja tu ionekane.
Nkiripotera Nyambene TV ukambita Titus Machira Mathenge.